Somo la nne linasema sayansi ya vyakula vya mafuta. Katika somo hili tutajifunza sayansi ya vyakula kwa haraka haraka, sitaenda kwa kina zaidi, lakini pia tutajifunza fikra potofu za watu wengi juu ya vyakula vya mafuta, kwa sababu vyakula vya mafuta vinatizamwa katika mtizamo hasi sana. Pia tutajifunza namna ya kutumia vyakula vya mafuta kama tiba, hasa katika sayansi ya mapishi, na tutajifunza vyakula gani vya mafuta ni vibaya na wakati gani unatakiwa utumie vyakula ambavyo ni vizuri katika kuimarisha afya yako. Karibu sana katika darasa langu na nakukaribisha pia. Unaweza ukatembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu iko mkabala na hospitali ya Mwananyamala, mtaa unaitwa Minazini. Utaona ofisi imeandikwa HEA. Karibu sana. Pia mambo mengine unaweza ukasoma katika kitabu changu cha sayansi ya mapishi, utajifunza mambo mengi pia. Sitaweza kuyasema yote katika hii audio. Nakutana na comments za watu wanakuwa na hasira, jamani. Siwezi kuyasema yote katika audio moja. Kwa hiyo nakuwa najitahidi, na mimi ni binadamu, kuna mengine nayasahau, lakini ninayo mengi ambayo nadhamiria kuwafundisha. Kila siku nitakuwa napopata muda natengeneza masomo na watumia, mnajifunza. Kwa hiyo na kwa nyie wanafunzi wangu ambao mnasikiliza masomo yangu, mwishoni mwa madarasa yangu haya, kwa wale ambao wamejiunga na WhatsApp, mwishoni nitawapa nafasi ya kuniuliza maswali. Kwa hiyo kama kutakuwa na sehemu yoyote sijaigusia, nitakukaribisha, utauliza maswali na nitakujibu hapo hapo kabisa, na nitakuwa nimeondoa utata wako. Karibu sana, Mungu akubariki sana kujiunga na darasa langu la sayansi ya mapishi. Nitakuwa mentor wako kwa muda wa miezi 6. Furahi basi. Okay, basi tunaenda moja kwa moja kuangazia vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta vimekuwa na mtizamo hasi sana katika jamii. Vyakula vya mafuta vinaleta magonjwa ya moyo, vyakula vya mafuta vikiingia mwilini vinaenda kurundikana kama mafuta, vyakula vya mafuta vinaleta kansa, ukila vyakula vya mafuta ukanywa maji ya baridi yanaenda kuganda kwenye utumbo mwembamba yanaleta kansa. Vyakula vya mafuta, yani kumekuwa na vitu vingi, umeona fikra potofu nyingi sana juu ya vyakula vya mafuta. Na sababu imetupelekea sasa watu wengi tuone ya kwamba kula mayai ni hatari kiafya kuliko kunywa soda. Imetupelekea tuone ya kwamba mtu ambaye anakula parachichi unamuona katika mtizamo ya kwamba yuko hatarini kupata magonjwa ya moyo kuliko anayekunywa juisi ya embe uliokamua nyumbani bila kuongeza juisi. Mimi wanaita natural. Ya mtu unamwambia vipi unakunywa juisi? Ah, dokta, hii ni natural. Mwili haujui kutofautisha hii ni sukari natural au hii ni sukari. Sukari ni sukari, inatizamwa katika jicho lile lile. Haijalishi hii ni ya kiwandani inatoka kwenye soda, haijalishi hii imekamuliwa na embe na Dr. Boaz nyumbani, sukari ni sukari. Kwa sasa mtizamo ya watu wengi ya kwamba sukari imeonekana kuwa rafiki, halafu vyakula vya mafuta vimeonekana kuwa adui. Leo tunaenda kutengua hii kauli. Yaweza kuwa haya utakayojifunza katika darasa hili yatakustua au yatakuwa mapya kabisa katika maisha yako. Lakini sina makusudio ya mimi kukupotosha, hapana. Makusudio yangu tu ni kwamba na kujaribu kukufunulia, ni kuoneshe ya wapi ambapo wewe ulikuwa hujapafikia kimaarifa. Kwa hiyo sasa nakuamsha uweze kusoma zaidi sehemu ambapo unapungukiwa. Nakumbuka miaka 4 iliyopita nilianza rasmi kuwekeza kujifunza sehemu ambapo nina mapungufu napo. Unajua sisi madaktari tunafundishwa namna ya kuweza kuyagundua maradhi makubwa makubwa na namna ya kuweza kuyatibu yale maradhi kwa kutumia sindano au kidonge. Lakini inapokuja kwenye swala zima la lishe tunakuwa na mapungufu makubwa sana sisi madaktari.
Daktari. Kwa hiyo miaka 4 iliyopita niliwekeza maisha yangu kuhakikisha kwamba nasoma kwa kina, nikaja kurealize, kugundua ya kwamba mambo mengi sana ambayo nilikuwa nimeyabeba kichwani, mengine yalikuwa hayana ukweli ndani yake, kwa sababu nilikuwa nayabeba tu juu juu, nilikuwa siyafuatilii kwa kina. Unajua, unapokuwa unaweza kaambiwa na mtu ya kwamba hivi, unajua kwamba nchi fulani kumetokea na kitu fulani, labda jambo ni la kisiasa, wewe hata hauna taarifa kwa sababu it is not your interest kufuatilia mambo ya siasa. Unaona eh? Unaweza kaambiwa hivi, una habari ya kwamba China wamefungiwa na Google wasiweze kutumia huduma za Google katika kutengeneza simu zao, lakini wewe ukaa hauko aware kabisa kinachoendelea duniani. Umeelewa? Inategemea na kitu unaita interest. Kwa hiyo sasa mtu ambaye ana interest na kitu fulani anakuwa mchokoza mada. Mimi katika somo hili nitakuwa kama mchokoza mada, lakini pia nitakufundisha sehemu ambapo nina uelewa na, lakini pia elimu hii ninayokufundisha hautakuwa wa kwanza kunipa shuhuda endapo ukiamini na kuitekeleza. Kuna maelfu na maelfu ya Watanzania wamefuata kile ninachowaambia na wameweza kutibu magonjwa lukuki, hasa magonjwa ambayo waliambiwa kwamba haya magonjwa utakufa nayo. Yes, karibu sana katika darasa langu. Vyakula vya mafuta ni mojawapo ya viinilishe makundi makuu matatu ya vyakula. Yaani katika viinilishe makundi makubwa matatu ya vyakula, yani vyakula vya wanga, vyakula vya protini na vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta ni miongoni mwa makundi makubwa ya vyakula. Lakini pia vyakula vya mafuta ni vyakula miongoni mwa vyakula ambavyo vinakupa nguvu na joto. Kwa hiyo vyakula vya mafuta kazi yake kubwa kabisa huwa vinakupa nguvu na joto. Halafu nikumegee siri moja ambayo ni kubwa sana, ambayo hii ni noti, yani zingatia hiki kwamba katika mwili wako hifadhi kubwa ya nishati ya mwili katika mwili wako huwa ipo katika mfumo wa mafuta. Huwa nakutana na mtu anakuambia kwamba ukiubadilisha mwili wako ukaanza kutumia mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili, mwili unakuwa unatengeneza sumu. Huyo mtu atakuwa hajui sayansi ikoje. Yaani mwili wako wewe labda uko kwenye mfungo, ukikaa tu zaidi ya masaa 8 bila kula chakula chochote kile, mwili una shift, unaanza kutumia chanzo cha nishati nyingine, mwili unaanza kuunguza mafuta. Sasa kama kwa nini mwili unaanza kuunguza mafuta? Kwa sababu mafuta ni chanzo ambacho cha nishati mbadala ambacho kimehifadhiwa mwilini. Kwa hiyo pale panapotokea na uhaba wa sukari, mwili unaanza kutumia mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili. Kwa hiyo mafuta sio chanzo kibaya cha nishati ya mwili. Narudia tena, mafuta sio chanzo kibaya cha nishati ya mwili. Unapokaa zaidi ya masaa 8 bila kula chakula chochote, mwili huwa unahamisha mtizamo, unahamisha mfumo, unaanza kutumia mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili. La sivyo, kama mwili kubadilisha mtizamo kutoka kwenye kutumia sukari kwenda kwenye kutumia mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili, kama mwili huwa unazalisha sumu kwa kutumia mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili, basi binadamu wengi tungekuwa mauti. Kwa sababu watu wengi sana, unaweza kusafiri kutoka Dar es Salaam unaenda Mwanza, unaenda hujala chochote njiani na unafika hujawa mauti. Umeona eh? Kuna wale wanaofunga, unafunga kabisa masaa zaidi ya 12 umefunga, haufungi ukiwa mauti. Tunaelewana? Kwa hiyo mafuta ni chanzo kikuu cha nishati ya mwili katika mwili wa binadamu. Mafuta ni chanzo kikuu cha nishati katika mwili wa binadamu. Popote ambapo sukari imeisha mwilini, mafuta ndio hukunusuru wewe kuwa mauti. Kwa hiyo usitizame mafuta kama adui yako. Mafuta huwa yanakuokoa wewe Pale ambapo sukari imepunguka katika mwili wako. Na unaambiwa ya kwamba endapo mwili wa binadamu haujaupa sukari aina yoyote, haujala sukari aina yoyote kwa muda wa masaa 24, mwili wa binadamu unaweza kutengeneza sukari hadi gramu 200 ndani ya masaa 24. Mwili huo unatengenezaje? Mwili huo unatengeneza kwa kufanya nini? Kwa kubadilisha mafuta ya ile glycogen iliyohifadhiwa katika ini kuwa sukari, na pia mwili huo unabadilisha protini kuwa sukari. Hivyo vitendo tunaita glycogenolysis na gluconeogenesis. Kwa hiyo kumbe mwili huwa una namna ya kukunusuru wewe ukiwa haujala chochote. Namna ya kwanza kabisa ni mwili utatengeneza sukari ili kuweza kukizi viungo ambavyo vinategemea sukari. Kwa hiyo mwili unaweza kutengeneza sukari ili kuweza kukizi viungo kama macho na figo ambavyo huwa vinategemea sukari tu kujiendesha. Sasa viungo vingine ambavyo huwa havitegemei sukari kujiendesha, kwa sababu popote panapotokea na uhaba wa sukari, kinachotokea ni kwamba vile viungo ambavyo huwa sio lazima vijiendeshe kwa kutumia sukari huwa vinapokonywa sukari. Yaani mfumo wa binadamu ni wa ajabu sana. Panapotokea na uhaba wa sukari, sukari inapelekwa tu sehemu ambapo kuna ulazima wa sukari. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotokea. Lakini viungo vingine vinapata wapi nishati? Vitapata nishati kwa kubadilisha mafuta kuwa nishati. Kwa hiyo mtu anayekuambia kwamba mwili unapotumia mafuta kuwa chanzo cha nishati ya mwili, anakuambia kwamba hapo mwili unakuwa unatengeneza sumu. Basi tungekuwa tushakuwa mauti. Tunaelewana? Basi tutakuwa tumeshakuwa nini? Mauti kabisa. Kwa hiyo vyakula vya mafuta huwa vinatusaidia kutupa nguvu na joto, na ndiyo chanzo kikuu cha nishati ndani ya mwili wako. Kwa hiyo wanga sio chanzo kikuu cha nishati ya mwili wako. Tunaelewana? Sio chanzo kikuu cha nishati ya mwili wako. Chanzo kikuu cha nishati ndani ya mwili wako huwa ni vyakula vya mafuta. Na nikwambie kitu kimoja. Endapo mwili wa binadamu ukiunguza gramu 1 ya mafuta huwa unazalisha nishati kalori 9. Endapo mwili wa binadamu ukiunguza gramu 1 ya wanga huwa unazalisha nishati kalori 4. Kwa hiyo maana yake ukila vyakula vya mafuta, mwili ukiunguza mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili, utakuwa na nguvu zaidi ya maradufu. Kitu kingine ni kwamba vyakula vya mafuta huwa havisababishi addiction au uteja. Chakula cha mafuta huwa kinaanza kumeng'enywa sehemu ya awali kabisa ya utumbo mwembamba. Hapo ndipo umeng'enyaji mkubwa wa chakula cha mafuta huwa kinatokea. Kwa hiyo sehemu hiyo tunaita ni duodenum, ni first part of the small intestine. Kwa hiyo chakula cha mafuta kikifika tu pale katika duodenum, katika sehemu ya awali kabisa ya utumbo mwembamba, nyongo humwagwa kutoka kwenye ini. Nyongo inapomwagwa kutoka kwenye ini, kazi yake huwa ni kuja kuvunja vunja mafuta ili vimeng'enya chakula viweze kukitumia kile chakula vizuri. Tunaelewana. Kwa hiyo chakula kikishafika tu pale, nini kinatokea pale ambapo chakula kikishagota tu sehemu ya awali ya utumbo mwembamba? Nini kinatokea mpaka nyongo inamwagika? Kuna homoni ambayo inaitwa CCK, cholecystokinin. Ni homoni ambayo huwa inatemwa. Lengo na madhumuni ya hii homoni inapotolewa huwa inaenda kutekenya, huwa inaenda kutikisa mfuko wa nyongo uweze kutema nyongo, nyongo ije kumeng'enya kile chakula cha mafuta. Kwa hiyo nyongo kazi yake kubwa huwa ni kuja kurahisisha chakula cha mafuta ili kiweze kutumika vizuri na vimeng'enya chakula katika mfumo wa chakula. Sasa mwingine anaweza kauliza kwamba daktari, mimi nimeondolewa mfuko wa nyongo kwenye ini, nilikutwa nina mawe, nilikutwa nina gallstones, nikaondolewa mfuko wa nyongo. Sasa je, ninakuwa nimepoteza uwezo wa kumeng'enya vyakula vya mafuta? Hapana. Utakuwa haujapoteza uwezo wa kumeng'enya vyakula vya mafuta. Mfano, una kiwanda chako halafu una store ya kuhifadhi zile bidhaa ambazo umezitengeneza kiwandani. Kwa hiyo ukishafanya production, uzalishaji wa bidhaa zako, utaziweka kwenye store yako ya finished goods, store yako ya bidhaa ambazo umezitengeneza. Sasa haimaanishi ya kwamba hii store ya kuhifadhi bidhaa zilizotengenezwa ikibomolewa, haimaanishi ya kwamba kiwanda chako na chenyewe kitakuwa kimekufa. Ila store ya kuhifadhi bidhaa kabla zijaenda sokoni ndio itakuwa imekufa. Narudi sasa tena kwenye ile. Kwa hiyo mfuko wa nyongo huwa unahifadhi nyongo kwa muda mfupi tu kabla haijatumika na mwili. Kwa hiyo una kiwanda kinachotengeneza nyongo huwa ni ini. Kwa hiyo kiwanda kinakuwepo, lakini kale kamfuko ambako kanahifadhi nyongo kwa muda mfupi kabla ile nyongo haijaenda kutumika ndo kanaondolewa, ila uwezo wa ini kutengeneza nyongo unakuwepo pale pale. Kwa hiyo hata uwezo wa kumeng'enya chakula cha mafuta unabaki upo. Sema nyongo itakuwa haimwagwi tena kwenye kamfuko kwanza ndipo ije imwagwe kwenye utumbo mwembamba. Nyongo itakuwa inamwagwa moja kwa moja kuja kwenye utumbo mwembamba. Lakini haina maana kwamba nyongo yako itakuwa inatiririka kwa sababu hamna mfuko wa nyongo. Hapana. Nimekuambia kwamba nyongo huwa inakuja kwenye mfumo wa chakula baada ya kupokea signal, taarifa kutoka kwenye homoni. Homoni hiyo inaitwa CCK, cholecystokinin. Ni homoni ambayo huwa inatikisa mfuko wa nyongo uweze kutema nyongo, yani bile, ili ije isaidie kumeng'enya chakula cha mafuta. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo vyakula vya mafuta huanza kumeng'enywa katika sehemu ya awali ya utumbo mwembamba. Na kitu kingine, ile homoni ambayo inatekenya mfuko wa nyongo, ile homoni ambayo inatekenya mfuko wa nyongo uteme nyongo, CCK, hiyo hiyo pia huwa inapeleka negative feedback inhibition, inapeleka taarifa ya kukata njaa kwenye ubongo. Ina interaction na homoni moja ambayo inaitwa leptin hormone. Ni homoni ambayo huwa inachovywa na seli zinazohifadhi mafuta. Lengo na madhumuni ni kucontrol kiwango cha chakula unachokula na idadi ya milo. Kwa hiyo ndio maana unajikuta kwamba vyakula vya mafuta viko well regulated, yani vinasanifiwa kwa kiwango cha juu. Ukila tu kidogo, unajisikia kushiba, umeona eh? Yes. Kwa hiyo vyakula vya mafuta ni kundi mojawapo la vyakula ambavyo huwa vinakinai haraka kutokana na kwamba kuna usanifu wa hali ya juu, kuna coordination kali sana kati ya homoni na chakula cha mafuta na homoni zinazohusika na kiwango cha chakula na idadi ya milo na njaa. Kwa hiyo zile hunger hormone, mfano ghrelin, leptin hormone, zinakuwa regulated sana. Kuna interaction kubwa na CCK ambayo huwa inasanifu umeng'enyaji au inaratibu umeng'enyaji wa vyakula vya mafuta katika utumbo mwembamba. Nimeongelea sana kuhusu vyakula vya mafuta kama utangulizi ili uweze kunielewa vizuri. Sasa watu wengine wanakuambia kwamba ukila mafuta ya wanyama huwa yanaganda, halafu ukiyaweka mwilini yanaenda kuganda pia.
Nataka nikufundishe kitu kimoja. Ukikuta mafuta ni kimiminika, mfano mafuta ya alizeti, mafuta ya soya, mafuta ya pamba, huwa ni kimiminika. Kwa nini ni kimiminika? Kwa sababu kimuundo yale mafuta huwa hayahimili, hayastahimili joto katika hayo mazingira. Mfano, nimeenda na mafuta lita 1 ya alizeti Njombe. Halafu nimeenda na mafuta lita 1 ya nazi Njombe. Mafuta ya nazi yataganda, lakini mafuta ya alizeti hayawezi kuganda. Nimeenda na mafuta ya nazi Arusha, alafu nina mafuta ya alizeti lita 1 nimeenda nayo pia Arusha. Mafuta ya nazi yanaganda, mafuta ya alizeti hayagandi. Kwa sababu gani? Lile joto katika mazingira hayo ambayo mimi nipo, tunaangalia hili joto linaweza kuyeyeyusha mafuta ya nazi? Hapana, kwa sababu mafuta ya nazi ya hilo joto ni dogo, haliwezi kuyeyeyusha hayo mafuta. Lakini mafuta ya alizeti tayari yashayeyuka, maana yake mafuta hayo ni dhaifu kwenye hilo joto la hayo mazingira. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mafuta huwa yanayeyuka kutegemea na joto yalipowekwa yale mafuta na ustahimilivu wake. Kwamba haya mafuta ya nazi yanastahimili joto hadi kiwango gani ndipo yanaanza kuyeyuka. Mafuta ya pamba yanaweza kuganda katika joto la ngapi? Naomba ufanye hiyo tafiti hiyo. Jaribu kuyaweka mafuta ya pamba kwenye ubaridi kabisa, uone yanaweza kuganda katika joto la ngapi. Utaenda mpaka negative na bado unakuta hayajaganda. Jaribu pia kugandisha mafuta ya nazi. Utatumia joto, yani ukishusha tu joto kidogo, ikifika tu hata 10 degree centigrade utaona mafuta haya yashaganda. Saa nyingi yashakuwa mawe kama jiwe. Sasa njoo sasa kwenye mafuta haya ambayo huwa yanaganda at the room temperature. Kwa hiyo kumbe mafuta ya mfano unakula labda mafuta ya siagi au samli inayotokana na maziwa, kwa sababu eti unakula au unakula nyama ya nundu, kwa sababu unakula mafuta yale eti ni mgando, yakiingia ndani ya mwili wako na yenyewe yanaganda. Hayo mafuta huwa yanaganda at the room temperature. Pima joto la hapo ulipo. Ukipima joto la hapo ulipo utajikuta labda degree centigrade ngapi? Labda 21 au 25. Degree centigrade ngapi? 25. Lakini yale mafuta tukiyaweka katika mwili wa binadamu, mwili wa binadamu huwa una joto kiasi gani? Degree centigrade 30 na ngapi? 37. Dar es Salaam ukikuta kuna joto sana, unajikuta inacheza degree centigrade 36, 37, ikifika 41 ni shida ndani ya mkai. Tunaelewana? Sasa joto la binadamu ni degree centigrade 30 na ngapi? 37. Mafuta ukiyaweka ya nazi yanayeyuka, ukiyaweka mafuta ya nundu yanayeyuka, ukiweka mafuta ya siagi yanayeyuka. Sasa mafuta yanaganda kwenye mwili wako. Je, mwili wako uko at the room temperature? Kwa hiyo mtu hii ni nadharia tu ya kuogopeshana. Nadharia ya kuogopeshana kwamba unapokula mafuta ambayo yanaganda at the room temperature, ukiyaweka mwilini pia yanaganda hivyo hivyo. But mnatakiwa umwambie ya kwamba huwa yanaganda katika joto fulani. Katika mwili wangu hauko sawa na joto ambapo hayo mafuta yanaganda. Joto la mwili ni degree centigrade 37. Kwa hiyo mafuta hayawezi kuganda ndani ya mwili wangu. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, nadharia ya wengi ni kwamba ukinywa maji ya baridi baada ya kula nyama au kitu chochote chenye mafuta, hayo maji ya baridi yanaenda kugandisha mafuta kwenye utumbo mwembamba. Mwili wa binadamu huwa unahangaika kuhakikisha ya kwamba your body temperature is maintained within the narrow limit. Yaani mwili wa binadamu unapigana kadiri uwezavyo Kuhakikisha kwamba joto linabaki 37. Joto likiongezeka, jasho linaanza kutoka ili kukul mwili wako, ili kupoza mwili wako, joto lishuke. Tunaelewana? Alafu baridi ikiongezeka, unaanza kutetemeka, vinyweleo vinasimama, mishipa ya damu inazama kwa ndani kabisa ili kuhakikisha kwamba hakuna upotevu wa joto. Hivyo ndivyo mwili. Na ukianza kutetemeka, maana yake mwili wako unaanza kugenerate, unaanza kutengeneza joto wenyewe. Unaona? Kwa mwili wa binadamu huwa unahakikisha kwamba joto linakuwa maintained katika degree centigrade 37, haijalishi unaweka nini. Sasa chukua mfano, labda wewe umetia maji ya baridi. Yeah, wewe hadi maji yakishafika tu, yakishaingia tu kwenye koo la chakula, yanakuwa optimized, yanabadilishwa haraka sana yale maji, yanaendana na joto la mwili. Kwa nini sasa jamani huwa hatunywi, tunakunywaga chai ya moto kabisa? Chai ya moto hii, eh? Chai ya moto lakini haifiki kwenye utumbo, inakuunguza tu kama mdomoni tu. Unataka ipite haraka haraka, mbona huwa haiendi inatuunguza hivyo hivyo kwenye utumbo mwembamba wapi? Hapana. Kwa sababu kile ukiweka, kinachofanyika ni kwamba inakuwa optimized haraka sana, kile kitu ulichokiweka kiendane na joto la mwili wa binadamu. Kwa hiyo unywe maji ya baridi, unywe maji ya moto, yanapofika mwilini yanakuwa katika joto sawa. Kuna watu wengine labda unakuta exception, labda unakuta yeye ana lishe mbovu imemsababishia awe na mafua ya kudumu, awe anaugua tonsils mara kwa mara. Haya yote ni matatizo ya lishe mbovu, kwa sababu unakuwa allergic sana. Kwa hiyo ukinywa maji ya baridi, ile mwili wako, kinga ya mwili kama umeichokoza. Kwa hiyo tiba pale sio kwamba wewe unakunywa maji ya moto. Tiba ni kufahamu ya kwamba mwili wako unaumwa, unatakiwa kufanya mabadiliko katika lishe yako, ubadilike. Ukishabadilisha mfumo wako, maisha yanaenda vizuri. Labda nakupa mfano. Mimi nilipokuwa mgonjwa, nilikuwa siwezi kunywa maji ya baridi. Nashangaa sana siku hizi. Yaani mimi ukinipa maji ya moto nakwambia, haya no, naomba maji ya baridi kidogo, sababu napenda iwe hivyo. Kitu kingine ni kwamba maji ya baridi, tafiti zinaonyesha kwamba yanakata kiu haraka kuliko maji ya moto. Kwa hiyo sasa mtu anakunywa labda mimi nilichokuwa nakunywa, sorry, nilikuwa nakunywa maji ya moto. Nikinywa tu maji ya baridi, kesho yake naamka tonsils zimevimba, koo siwezi kuongea vizuri, mafua yamenibana. Lakini siku hizi nashangaa hiyo hali haipo. Sikutumia dawa yoyote, nilichokifanya nimebadilisha mfumo wangu wa kula, maisha yakaendelea. Kwa hiyo sometimes watu wengi wanakuambia kwamba, mwingine anakuambia kwamba acha kunywa maji ya moto, acha kunywa maji ya baridi, kunywa maji ya moto. Ugonjwa uko pale pale, unatakiwa ujiulize huu ugonjwa unasababishwa na nini ili ushughulikie. Kwa nini watu wengine wanywe maji ya hivi na wewe kwa nini usinywe? Umeona eh? Kwa hiyo yes, kwa hiyo hivyo vitu ni personalities ya mtu. Sasa ni more subjective, hatuwezi tukasema kwamba kila mtu anywe maji ya baridi au kila mtu anywe maji ya moto, ila nakwambia tu ile concept ya kwamba ukinywa maji ya baridi haimaanishi kwamba inaenda kugandisha yale mafuta. No, maji yanapokuwa yanafika mwilini tayari yanakuwa yameshawekwa katika joto linaloendana na mwili wako. Nimekuambia katika somo hili najibu mambo mbalimbali ambayo mmekuwa mkiwaza, na haya ndo mambo ambayo kwenye jamii yanakuwa na nguvu sana, lakini yanakuwa yamejaa uongo mkubwa mno. Faida nyingine ya vyakula vya mafuta katika mwili wa binadamu. Mafuta hulinda viungo vya mwili wako. Mafuta hulinda viungo vya mwili. Mafuta hulinda viungo vya mwili wako. Mafuta hutembea hutusaidia kupata vitamini. Mtu yoyote ambaye hali vyakula vya mafuta yuko hatarini kupungukiwa vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K. Mtu yoyote ambaye hali vyakula vya mafuta yuko hatarini kupungukiwa vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K. Vitamin A, tujikumbushe, kazi yake kubwa huwa ni kunawilisha ngozi, inatengeneza ngozi yako inapendeza. Vitamin A. Vitamin A inaongeza nuru ya macho. Vitamin A. Vitamin A inaimarisha mfumo wa chakula. Kwa hiyo ukipungukiwa vitamin A, nuru ya macho inaipungua, ngozi yako inafubaa, ngozi yako inakuwa inawasha sana. Vitamin A unapopungukiwa, pia mfumo wa chakula unadhoofika, unakuwa hatarini kupata kitu tunaita gastritis, michubuko katika mfumo wa chakula, dalili zinazofanana na vidonda vya tumbo. Vitamin D kazi yake huwa inaimarisha mifupa, inatengeneza. Vitamin D pia huwa inaondoa nikiondoa sumu machachari sana katika mwili wa binadamu. Vitamin D. Na tafiti zinaonyesha kwamba wagonjwa wengi ambao wana kisukari wanapungukiwa vitamin D. Na vitamin D ukimpatia mgonjwa mwenye kisukari, tafiti nyingi zimeanza kuonyesha kwamba sukari inarudi nomo haraka sana. Vitamin D hauipati kwenye maembe kwa wingi, hauipati kwenye juisi ya machungwa. Vitamin D hauipati kwa wingi kwenye juisi ya papai. Vitamin D hauipati kwa wingi kwenye soda. Vitamin D unaipata kwenye vyakula vya mafuta, kiini cha yai, samaki, nyama. Hivi ndio vitu ambavyo vina vitamin D kwa wingi. Kwa hiyo ukitupa kiini hauli chochote, hauli vitamin A, hauli vitamin D, hauli vitamin E. Umetupa vitamin zote, kwa sababu vitamin zinatembea na mafuta, na kiini cha yai ni mafuta. Lile jeupe ndio protini. Kwa hiyo mayai sio protini tu, mayai ni muunganiko wa protini, mafuta na vitamin. Kwa hiyo unapotupa kiini, umetupa mafuta, umetupa vitamins, umetupa pia na madini. Kwa hiyo tunabakiza vitamin E ni kiondoa sumu machachari katika mwili wa binadamu, inaimarisha ngozi yako, inaondoa maradhi mengi sana ambayo yanakusumbua yanayosababishwa na mashambulio ya mwili, kuvimba magoti, arthritis, pumu ya ngozi, pumu ya kifua. Vitamin D, vitamin E, vitamin K. Ndio maana angalia yale mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti siku hizi yameandikwa enriched with vitamin A. Kwa nini yanawekewa vitamin A? Kwa sababu mafuta yale wamekuja kugundua kwamba binadamu tunapungukiwa sana vitamins hizi, kwa sababu mafuta tunayotumia sio tajiri wa haya mafuta, sio tajiri wa hizi vitamin. Tizama maziwa ambayo ni low fat, maziwa ambayo yamechujwa mafuta. Ukisoma, nenda mwe mnapoenda supermarket mwe mnasoma, chukua lile kopo la maziwa ambayo ni skimmed milk, low fat milk. Angalia zile vitamin A, D, E na K. Hazijaandikwa hizo zinapatikana mle naturally kwenye yale maziwa. Yameandikwa enriched with vitamin A, D, E. Kwa nini? Kwa nini maziwa yanakuwa enriched? Kwa sababu vitamin A, D, E tunatarajia kuzikuta naturally kwenye maziwa. Lakini wakati wa kuyachuja yale mafuta ili tuyaite yale maziwa ni low fat, zile vitamins zinaondoka pamoja na yale mafuta uliyokuwa unaondoa. Kwa ili kunipotosha ya kwamba zile vitamins sijaziondoa na kuwekea artificial fat soluble vitamin. Kwa hiyo hiyo ina prove ya kwamba vyakula vya mafuta huwa vinatembea na vitamin E, vitamin D, vitamin A na vitamin K.
Kwa hiyo we kalili tu vyakula vyenye vitamin A, D, E na K ni vitamins ambavyo vinapatikana kwenye vyakula vya mafuta. Hivyo tu. Mtu yoyote ambaye ana upungufu wa hizi vitamins, chunguza lishe anayokula. Ndio maana mtu akianza sayansi ya mapishi, wiki mbili tu mtu ananawili, anapendeza. We unatumia nini? Mbona umenawili hizi usoni? Mbona ngozi yako nzuri hivi? Wow, jamani, hebu nipe siri ya urembo. Mbona unaonekana kadogo kabinti? Mbona unaonekana kijana? Unafanya nini? Yes, sifa kubwa ni hizi vitamins ambazo huwa tunapungukiwa tunapokuwa watumiaji wabaya sana wa vyakula vya sukari na wanga. Kwa vitamin A, kama hauli vyakula vya mafuta, tembea na mkoba mzima uliojaa hizi vitamin. Nishawahi kutana na mteja wangu mmoja alikuja ofisini kwangu, alibeba begi la hivi kubwa. Nikamuuliza, hey, rafiki yangu nini humo? Akaniambia humo kuna vitamins. Sili kabisa vyakula vya mafuta, lakini vitamin kajaza mkoba hivi. Nikamwambia bana, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Nikamwambia, oh my friend, hivyo vyote unaweza kuvipata kwenye chakula. Sasa hivi ameshangaa maajabu makubwa katika mwili wake baada ya kutekeleza sayansi ya mapishi kwa miezi mitatu tu, alivyofurahia afya yake. Vyakula vya mafuta huwa vinatumika kutengeneza homoni, homoni za kike, homoni za kiume. Kwa hiyo ili uwe na homoni za kutosha to ensure continuity of life, uweze kuzaa watoto, lazima mafuta yafanye kazi. Ubongo wa binadamu, 60% ya ubongo wako ni mafuta. 60% ya ubongo wako ni mafuta. Kiufupi tu, ukiamua kujenga chuki na vyakula vya mafuta ni sawa na kujenga chuki na hela zilizoko kwenye akaunti yako benki, halafu ukawa urafiki na hela iliyoko kwenye pochi. Mafuta hayatengenezewi chuki, kwa sababu ndio chanzo kikuu cha nishati ya mwili katika mwili wako. Binadamu hawezi kuishi bila mafuta, hawezi kuishi bila protini, lakini anaweza kuishi bila wanga. Ndio maana vyakula vya mafuta na protini tunaita ni essential nutrients, ni vyakula mahususi lazima uvipate kwenye chakula unachokula. Lakini vyakula vya wanga tunaita ni non-essential nutrients. Huwezi kujenga chuki na vyakula vya mafuta. Pale kunapokuwa na uhaba wa nishati ya mwili, chakula cha mafuta ndo chanzo kikuu cha nishati ndani ya mwili wako. Tunaelewana? Vyakula vya mafuta ndo mkombozi. Usijenge chuki na akaunti yako ya benki ndo ina hela nyingi kuliko hela zinazokupa kiburi kwenye pochi yako. Hela zinazokupa kiburi kwenye pochi yako ni sawa na vyakula vya sukari na wanga. Vinatumika ndani ya muda mfupi, vinaisha. Kinachokunusuru kwa muda mrefu ni vyakula vya mafuta. Kwa hiyo fikiria kwamba ubongo wako na tafiti zinaonyesha kwamba unapopungukiwa baadhi ya viinilishe, mfano cholesterol, kunakuwa na hatari sana ubongo wako kuwa unapoteza kumbukumbu, uwezo wa kung'amua mambo. Tutajifunza huko mbeleni. Kuna mtu anakuambia kwamba vyakula vya mafuta vinaenda kurundikwa kama mafuta. Hakuna ukweli wowote kisayansi unaosema ya kwamba vyakula vya mafuta vinaweza vikarundikwa kama mafuta. Ukisoma vitabu vyote vya biochemistry, yaani vitabu vinavyofundisha jinsi chakula kinavyochakatwa ndani ya seli ya binadamu, biochemistry, cell chemistry, inaeleza ya kwamba mwili wa binadamu endapo ukiutengea makundi matatu ya nishati, mwili yani hapo ulipo hapo kwenye paji la uso wako nikaweka wanga, nikaweka labda viazi, halafu kwenye paji la uso wako nikaweka parachichi ambalo ni asilimia kubwa ni mafuta, Alafu kwenye paji la uso wako nikaweka mayai. Sasa mwili wa binadamu huwa unaanza kuchakata nini? Mwili wa binadamu utaanza kuchakata kwanza wanga. Wanga is the first metabolite, yani endapo ukivipambanisha hivi vyakula vyote vitatu, mwili unapendelea kutumia wanga kwanza in preference ya viinilishe vingine. Kwa hiyo vyakula vya mafuta na protini vinaachwa mpaka wanga kwanza iishe. Kwa hiyo ukila mfano ukila nyama ya kuchoma na juisi, mwili unatumia kwanza juisi, zile nyama za kuchoma zinasubiri. Sisi tunaelewana? Mpaka juisi iishe. Kwa sababu mwili unapendelea sana sukari kuliko wanga. Sasa unene unasababishwa pale unapoambatanisha vyakula vya mafuta na sukari. Kwa sababu kitakachoanza kutumiwa ni nini? Ni sukari, alafu vya mafuta baadaye. Wanga, sukari ni first metabolite. Huchakatwa kwanza kabla vyakula vingine havijachakatwa. Hiyo ndio unatakiwa ujue kuanzia leo. Baada ya wanga kuisha, mwili wa binadamu huwa ukimbilii protini. Hapana, chakula kinachofuata kinachopendelewa na mwili baada ya wanga kuisha au baada ya sukari kuisha huwa ni vyakula vya mafuta. Kwa hiyo tenki la kwanza, endapo ukiwa na matenki matatu ya nishati katika mwili wa binadamu, mafuta, sukari na protini, mwili unaanza kutumia sukari. Ukimaliza hilo tenki, mwili unahamia kwenye mafuta. Sasa ukitaka mwili wako usihifadhi mafuta, usile sukari. Simple and clear. Kwa hiyo usipokula sukari, mwili utatumia direct vyakula vya mafuta unavyokula kama chanzo cha nishati ya mwili. Na inakuwaje mtu anaanza kutumia protini kama chanzo cha nishati ya mwili? Pale ambapo mwili wako umeunyima wanga, pale ambapo mwili wako umeunyima vyakula vya mafuta, mwili utaanza kutumia protini katika misuli yako. Mfano, mtoto kumetokea na baa la njaa, kumetokea na njaa sehemu mkoa fulani, kumetokea na ukame sana, hakuna chakula. Hakuna chakula. Wale watoto wataanza kupata nini? Utapiamlo, marasmus. Kwa sababu gani? Kwa sababu umewanyima makundi yote ya vyakula. Umewanyima chakula cha protini, umewanyima chakula cha mafuta, umewanyima chakula cha wanga. Kwa hiyo mwili unatafuta njia mbadala ya kujipatia nishati, unaanza kutumia protini ya kwenye misuli. Na njia pekee ambapo ukipungua uzito ngozi yako inatepeta ni pale ambapo utakapofanya total calories restriction. Wewe unashindia tu maji apple, maji apple, maji apple. Kwa hiyo hapo unafanya total calories restriction, unaunguza mafuta lakini pia unaunguza misuli. Unaunguza protini ambayo ni misuli. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ngozi yako inatepeta kama vile mtoto mwenye utapiamlo. Ngozi inakuwa inavutika hivi. Lakini sisi kwenye sayansi ya mapishi tunaondoa vyakula vya sukari ili kusaulisha mwili kutumia sukari, tunaanza kutumia vyakula vya mafuta kama chanzo cha nishati ya mwili. Kwa hiyo mwili hautaweza kufikia protini ya kwenye misuli inayojenga mwili wako. Kwa hiyo shepu yako itabaki pale pale, ngozi yako itabaki imara vile vile, hamnaga kutepeta hapa katika sayansi ya mapishi. Utatepeta endapo usipokula vyakula vya mafuta ambavyo nakushauri mimi. Alafu kitu kingine ambacho nataka niweke tena msisitizo kwenye hii sayansi ni kwamba vyakula vya mafuta, ukiangalia jinsi gani mwili wako unaitika unapoweka gramu 10 za chakula cha mafuta, ukila parachichi gramu 10 na ukala ugali gramu 10, mwili unaitika kwa kumwaga homoni inayoenda kuhifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta.
kidogo sana unapokula vyakula vya mafuta kuliko aliyekula wanga. Kwa hiyo vyakula vya mafuta vina uwezo mdogo sana wa kusisimua kongosho kutema homoni inayohifadhi mafuta, inayonenepesha. Kwa hiyo kuwa na mtizamo ya kwamba vyakula vya mafuta ukila vinaenda kurundika kama mafuta ni sawa na kuamini kwamba ukila mboga za majani zinaenda kukubadilisha mwili wako unakuwa wa kijani. Ni kitu ambacho hakiwezekani kisayansi. Kwa hiyo mafuta huwa hayaendi kurundikwa kama mafuta katika mwili wake, kwa sababu hata ukiangalia homoni zako, homoni inayohifadhi mafuta huwa inasisimuliwa kidogo sana na chakula cha mafuta unachokiweka mwilini, lakini homoni inayohifadhi mafuta huwa inasisimuliwa kwa kiwango kikubwa sana unapoweka sukari na vyakula vya wanga. Kwa hiyo ukila vyakula vya mafuta haviendi kurundikwa kama mafuta. Nitakufundisha sasa aina gani ya mafuta ambayo ni salama na mafuta gani ni mabaya na ubaya wake uko wapi.